Habari, leo ni siku nyingine tena ambapo ningependa tuweze kuangazia zaidi juu ya watu ambao wamefanikiwa ama wanafanikiwa katika dunia hii ya sasa kwa namna yote ile, iwe ya kiimani, kibiashara, kisiasa ama vyovyote vile vyenye kufanania na hivi. Unaweza ukajifikiria kwamba ni aliwezaje mtu huyu kufika pale ambapo yupo na aliwezaje au anawezaje kufika pale. Ni kwamba kuna vitu vingi sana vimejificha nyuma ya kile ambacho anakuwa anaonekana akiwa anakifanya, lakini huenda ni maumivu, ni furaha ama namna yoyote ile. Leo tutazungumzia safari ya mafanikio, jinsi mtu anaweza kufika pale ambapo anatamani kufika au pale ambapo mwingine yupo. Mara nyingi tunaona watu waliofanikiwa, lakini hatuoni safari yao ya nyuma, changamoto walizopitia, juhudi walizoweka na vikwazo walivyovishinda. Lengo la somo hili ni kukusaidia kupata motisha na hamasa ya kujifunza na kuendelea kukua kimaendeleo. Kila mmoja anaweza kufika pale anapopataka kama ataamua kujituma. Kwa mtu unayemuona sasa kuwa yupo katika sehemu ya mafanikio, basi tambua alipitia haya. Mwanzo wa safari, humble beginnings. Kila safari huanza kwa hatua ndogo. Wale waliofanikiwa mara nyingi walianza kutoka mahali ambako hakukuwa na uhakika. Changamoto ya kwanza ni kutambua kwamba hatuhitaji kuwa na kila kitu ili kuanza. Tunahitaji tu kuwa na nia na maono. Basi watu hawa waliweza kuwa na nia na maono na wakaanza hatua mara moja. Mfano, Daudi alikuwa mchungaji mdogo sana. Alianza na kazi ya kawaida ya kuchunga kondoo. Alikumbuka kuwa nguvu ya Mungu ilipomsaidia kushinda simba na dubu. Hii tunaipata Samueli wa kwanza 17:34 hadi 37. Hii ilimwandaa kukabiliana na Goliati ambaye alionekana kama kikwazo kikubwa, lakini Daudi alimshinda kwa sababu alikwisha kujiandaa hapo mwanzo kiimani na kinguvu, hasa kupata nguvu kutoka kwa Mungu. Pili ni kukabiliana na changamoto, facing challenge. Hii ni sehemu mojawapo ambayo mtu unayemuona leo hii amefanikiwa, basi tambua alikumbana nayo. Hakuna safari ya mafanikio isiyo na changamoto. Changamoto hizi zinaweza kuonekana kama kikwazo, lakini ndizo msingi wa kujenga uwezo wa kufika mbali zaidi. Ni muhimu kuelewa kwamba changamoto ni sehemu ya safari yako ya mafanikio. Mfano hapa, Musa alikabiliana na changamoto nyingi wakati wa kuwaongoza wana wa Israeli kutoka Misri. Alikumbana na upinzani wa Farao na ukosefu wa imani kutoka kwa watu wake, lakini aliendelea na mwito au wito wake kwa sababu ya ahadi ya Mungu. Sehemu hii tunaweza tukaipata kutoka kitabu cha Kutoka 3:10 hadi 12. Hii inatufundisha kwamba hata pale tunapoona changamoto zinatusonga, tusiache kuamini kwamba malengo yetu bado yanatusubiri na tusiache kuamini katika malengo yetu. Kitu cha tatu ni kujifunza na kujiendeleza. Hii ni continuous learning and growth. Mafanikio si ya ghafla. Njia ya mafanikio inahitaji mtu awe tayari kujifunza na kutambua kila wakati, kufanya makosa na kujirekebisha mara moja. Kujifunza ni msingi wa ukuaji wa mtu binafsi ama kibinafsi na maendeleo ya kiujumla. Mfano, Suleiman alikomba hekima kwa Mungu, akamwomba hekima ili aweze kuongoza watu wake vizuri kabisa. Alimwomba hekima tu ili aweze kuongoza watu wake vizuri. Hii ni Wafalme wa Kwanza 3:5 hadi Wafalme wa Kwanza 3 mstari wa 5 hadi 14. Hekima hii ilimsaidia kufanya maamuzi bora, kuleta ustawi wa ufalme wake na kumsaidia kuongoza Watu wake. Hii inatufundisha kwamba kuna umuhimu wa kujifunza na kujiendeleza. Kitu cha nne usichokijua ni kwamba ustahimilivu na uvumilivu. Perseverance and resilience. Hakuna mafanikio yanayokuja bila ustahimilivu. Wakati ambao yanaenda kinyume na matarajio yetu, ni muhimu kukumbuka kwamba ustahimilivu huleta mafanikio, hivyo usisahau. Mfano, Ayubu alipitia maumivu makubwa. Alikosa mali, watoto, lakini aliendelea kuamini kwamba Mungu yupo na anamuona. Alimwamini kwa kiwango kikubwa. Aliamini kuwa Mungu alikuwa na mpango mzuri kwake, na mwisho wa safari hiyo hiyo alirejeshewa zaidi ya alivyokuwa awali. Hii ni Ayubu 42 mstari wa 10 hadi wa 17. Hii inaonyesha kuwa ustahimilivu ni ufunguo wa maisha. Tano, hatua za sasa, reaching the current stage. Mafanikio yanaonekana pale ambapo mtu anafikia hatua fulani ya juu kutokana na juhudi alizozionyesha. Hii inahusisha si tu mafanikio ya kifedha bali pia ukuaji katika mahusiano na furaha binafsi. Mfano, Yusufu alikumbana na vikwazo vingi ikiwemo kuuzwa kama mtumwa na kuingizwa gerezani. Hata hivyo, aliendelea kusimama imara na hatimaye akawa waziri mkuu wa Misri. Hii ni Mwanzo 41 mstari wa 46 hadi 57. Hii inatufundisha kuwa mafanikio yanaweza kutokea endapo tu tutapitia changamoto na kuzikubali na hivyo kutupatia uthabiti. Tunachojifunza hapa ni kwamba kila mmoja anaweza kufikia pale ambapo anapataka ikiwa ataamua kuchukua hatua leo. Mafanikio si ya wachache, ni ya wale walio tayari kujituma, kujifunza na kuvumilia. Kaa chini, tulia, kisha fikiria malengo yako. Ni wapi unataka kuwa ndani ya miaka 2 au 5 ijayo? Unachukua hatua gani leo ili kufika pale? Hivyo, andika malengo yako na hatua utakazochukua ili kuhakikisha safari yako ina mafanikio. Hakikisha kabisa. Safari ya mafanikio ni ndefu, lakini inawezekana. Ni safari ya kujituma, kujifunza, kukubaliana na changamoto na kuwa na ustahimilivu. Leo nakuomba uchukue hatua za kueleweka na pia za kuelekea kwenye mafanikio yako. Una uwezo wa kufika popote pale unapopataka, lakini unahitaji kujituma. Hakuna kinachokuja kirahisi, lakini kwa juhudi, nia yako na msaada wa Mungu. Hivyo tu utaweza kufika pale unapopataka. Leo nakuaga hivi, Nelson Mandela alifungwa gerezani lakini akaja kuwa rais wa Afrika Kusini. Je, si wewe? Ulikuwa nami Kukwaja Kilaja Funuki. Usisahau ku like, subscribe pamoja na kufollow page hii kwa zaidi na zaidi ya masomo yaliyoandaliwa kwa ajili yako. Yapo mengi sana, naamini yatakusaidia kwa kadri ya utakavyokuwa ukitembelea akaunti hii na kujifunza siku hadi siku, naamini utafanikiwa.